Nafurahia nikiwa mbele yenu, Yesu Mwokozi wangu, najivunia kuwa mwana wake. Bwana asifiwe. Sina lingine naweza jivunia isipokuwa tu kujivunia kuitika mwana wake. Praise the name of the Lord. Kwa kuwa nimekwisha elewa ya kwamba yeye ni Mungu, Mungu aishie. Haleluya. Asubuhi tumeambiwa pale mwanzo yeye neno alikuweko. Bwana asifiwe. Na yule neno alikuwa kwa Mungu na huyo neno ni Mungu. Bwana asifiwe. Na bila yeye chochote kilicho hakikuumbika. Yeye ndiyo mwenye kila kitu, yeye ndiyo mweza yote, yeye ndiye yule ambaye tunamwabudu na kumshujudu siku ya leo. Oh, praise the name of the Lord. Haleluya. Kwa hivyo wakati ambapo tumekuja mbele yake, wana wa Bwana, wacheni tufurahie, wacheni tujiachilie, wacheni tuache yeye aitike Mungu ndani ya maisha yetu. Oh, haleluya. Wakati mwingine tunaweza angalia mambo kwa macho ya mwili, tunaweza angalia na tukae kama dunia na tuongee kama dunia, lakini saa hiyo tumesahau who we are na ni nani ambaye tumemwamini, ni nani ambaye alituita na ni nani ambaye tumekuja kwake. Bwana asifiwe. Haleluya. Menena nasi kwa upana asubuhi akiwa na sababu. Na kwa hivyo kwa kuwa yeye anataka tumuelewe na tuendelee na kuelewa na kufahamu yeye ni nani, wacheni siku ya leo tufungue mioyo yetu. Oh, haleluya. Wacheni kila mmoja wetu aifungue moyo wake mbele yake. Wacheni tumpokee yeye. Wacheni tutembee naye. Wacheni tujazwe naye. Bwana asifiwe. Wacheni tutoke ndani ya nyumba tukiwa viumbe vipya, viumbe ambaye vinaitika vyake kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Akanena katika neno akasema yuko mlangoni wabisha, na yule ambaye atakayefungua. Haleluya. Yule ambaye atakayefungua ataingia na atakaa naye, wale naye yeye Mwana, Roho na Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. So yeye huingia mahali amefunguliwa. So jukumu ni yako wewe ufungue. Bwana asifiwe. Jukumu ni yako wewe umfungulie. Yeye hataingia kama wewe hujafungua. Yeye hataingia kama wewe hujamkubalisha. Haleluya. Homework ni yako wewe umfungulie ili na akaingie, sababu amesema anabisha. Nishasema mara nyingi hapa, ukibishiwa na mtu mlangoni, usipomfungulia yule mtu hawezi ingia, ama yuweza kuingia unless ni mwizi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sharti wewe ufungue na umwambie karibu, ili akaweza kuingia karibu na aketi. Bwana asifiwe, kama mgeni wako. Naye yuwatuambia vile vile, yuabisha yuko mlangoni, yule ambaye atakayefungua nitaingia. Amebisha kwa milango yetu. Wewe kama umemkaribisha yuko ndani yako. Bwana asifiwe. Kama ushamkaribisha. Bwana asifiwe. Kwa kuwa kunaye mwingine unaweza assume amemkaribisha na kumbe hujawahi mkaribisha. Tumeneneshwa asubuhi na tukaambiwa kuhusu kuwa watu ambaye tunakubalisha yeye atende nasi kulingana na mapenzi yake. Tukubalishe atembee, aingie ndani yetu. Lakini ole wetu, kwa sababu wakati mwingi ni yule sisi tumempinga yeye. Na sijui wakati ambapo tumempinga ama tumemkataza kuingia, tunaelewa ni nani tumepinga na ni nani tumekataza kuingia. Halo? Sijui kama tushaelewa wakati mwingine. Most of the time sisi humwangalia Mungu kulingana na vile tumesikia, vile tunaambiwa. Lakini hatujawahi kaa kusink na kujua ni nani huyu ambaye sometimes sisi huwa tumempinga. Ni nani huyu wakati mwingine tunamkosea. Ni nani huyu ambaye saa ingine huja anatutetesha kwa matendo yetu yasiyofaa, kwa matendo ambayo tuko nayo ambaye hayamfurahishi. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo wacheni tumuone yeye katika upana wake, katika ukuu wake. Wacheni tumwangalie yeye. Bwana asifiwe. Wacheni tumtazame vema. Hawashitorobona. Bwana asifiwe. Wacheni tumwangalie vema, tujue ni nani. Tufungueni masikio yetu ya kimwili na kiroho, tuelewe, tujue the God we are talking about. Haleluya. Asubuhi tumeambiwa yeye ndiye alikuweko tangu mwanzo. Mababu na mababu na mababu walikuwa hawamo. Wale ambaye most of us tumeamini, wale ambaye most of us tumeshika kweli. Bwana asifiwe. Wale Walikuwa hawamo. Tukaona yeye neno alikuweko tangu mwanzo. Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Wacha tuingie tu kidogo katika Ufunuo. Bwana waturudisha sana katika Ufunuo. Last time tulikuwa katika Ufunuo pia. Leo tutaangalia katika Ufunuo 4. Revelation chapter 4. Praise the name of the Lord. Revelation chapter 4. Hallelujah. Bwana asifiwe. Let us see what the Lord is telling us in Revelation chapter 4. Praise the name of the Lord. I don't know whether it's working. You can read for us in Swahili. Is it working? Bwana asifiwe. Katika chapter 4 of Revelation, Yohana alipata kufunuliwa na Yesu Kristo. Yohana alipata kuonyeshwa na Yesu Kristo. Ni yale Yohana alikuwa anafunuliwa. Alikuwa anafunuliwa yeye akiwa katika mahali ambapo alikuwa ameshikwa. Bwana asifiwe. Na imagine alikuwa katika suffering, na katika hiyo suffering bado anafunuliwa. Asubuhi tumekanywa kuhusu kuteta, kuhusu kuingia mahali ambapo hatuko supposed kuwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa sababu ya mambo ambayo saa ingine sisi hupitia ama sisi huona. If we look at John, John alifunuliwa wakati ambapo alikuwa katika mateso. Bwana asifiwe. Wengi wetu katika mateso kama yale hatuwezi kustahimili na hatuwezi chukua. In fact ni kuteta tunateta. Lakini yeye hakuwa katika kuteta. Alikuwa katika kusikia kutoka kwa Mungu. Wale wengine wote walikuwa washashikwa, wamewawa. Bwana asifiwe. Yohana wakamjaribu, wakamchoma kwa mafuta, wakajaribu kumfanya yale yote walikuwa wamejaribu, lakini he didn't die. Haleluya. Yohana mitume walikuwa wanaongea wanasema the one he loves. Bwana asifiwe. Ule hata kuna mahali Biblia imesema yule ambaye Yesu alikuwa amependa. So I think they were very close na Yesu alipokuwa duniani. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hata walipokuwa wanajaribu kumfinyilia haikuwezekana. Naye alisimama kweli. Akaendelea sasa na kufunuliwa katika kisima cha Patmo. Bwana asifiwe. Na tukitazama Revelation 4 anatuambia nini? Yohana akaona. That is after Yesu ameongea naye. Bwana asifiwe. Haleluya. Pale Yesu akamwambia walio na sikio na wasikie, na wale hawataki wakaa. Haleluya. Katika Revelation 4 tunaambiwa nini? Bwana asifiwe. Katika Revelation 4 tunaambiwa nini?
Baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, "Panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo." Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti.
Bwana asifiwe. Ya kwamba alisikia. After this I looked and behold, a door was opened in heaven, and the first voice which I heard was as it were a trumpet talking with me. Alisikia kama baragumu inaongea naye. Bwana asifiwe. Yeye mara akasikia. Bwana asifiwe. I looked, behold a door. Yeye akaona mlango umefunguliwa. Akasikia sauti ikinena naye like the voice of a trumpet, kama baragumu. Bwana asifiwe. And which said, come up and I will show you things which must be thereafter. Kwa hivyo sauti inamwambia njoo kama baragumu. Mlango umefunguka, lakini sasa sauti inamwambia njoo. Kule alikuwa ashapewa messages kwa makanisa. Sasa amefunguliwa mlango na akaambiwa njoo uone yale mambo hayana budi kuwafikiana. Bwana asifiwe. Anafundishwa maneno ambayo yatakuja kuwafikiana. Sometimes, na ndio nimeanza kwa kusema most of the time katika dunia tunatembea kulingana na vile wanadamu wanaelewa. Wanasayansi wamesoma, nani amesema, mara wale walikuweko walisema, kumefanywa utafiti, kumesemekana. Bwana asifiwe. Ni vema, maana utafiti ndio umefanywa, Mungu ndiye amepeana hiyo hekima. But kuna mengi ambayo bado Mungu hajafunulia wanadamu. Na wengi wale.
Ufunuliwa hufunguliwa hivi kama vile tunaona Yohana anafunuliwa. Mlango ukafunguka, sauti akasikia kama baragumu, "Come, njoo." Haleluya, nikuonyeshe. Tukaambiwa na immediately I was in the spirit and behold the throne was set in heaven and one sat on the throne. Mara Bwana asifiwe, akawa katika roho. Kwa hivyo alipoambiwa njoo, akawa katika roho. Bwana asifiwe. Sometimes I wonder, wakati ambapo tunapatwa off guard, na kwa sababu mara nyingi tunapatwa off guard kama asubuhi vile tumepatwa hapa, wale wengine hawakuweko. Baba anaona mambo ambayo saa ingine hayafai. Wakati ambapo baba anataka kufunuliwa, kweli wewe utafunuliwa? Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mwingine alikuwa akituambia kuna maono zingine cia ngima, icio ni cia ngima. Kuri mwana cioneki cia ngima ti maheni. Bwana asifiwe. Ama yale mambo unafikiria ama yale uliona ama ulisikia. Hata mtoto saa ingine utaona wanakuambia wameona hii kwa dream. Praise the name of the Lord. Lakini wale ambao wamesimama vema katika roho hufunuliwa kama mambo haya. Akaambiwa ona, funguka, njoo. Sasa akaingia katika roho, kwa hivyo akaona mmoja ameketi katika wapi? Bwana asifiwe. Mmoja amekalia nini?
Juu ya kile kiti.
Mmoja ameketi juu ya kile kiti. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. And what?
Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vikikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipoambiwa njoo uone, akaanza kuona, kukafunguka. Haleluya. Kaona ameketi kwa kiti kile. Tunaambiwa katika kile kiti aliyeketi, he sat, and he that sat was to look upon like a jasper and a sardine stone. And there was a rainbow round about the throne in sight like to an emerald. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo yule ambaye aliona ameketi pale kwa kiti pale, anaona kama jiwe. Nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu akituambia maono, aliamka akaona. Na akatuambia alimuona ameketi pale kwa kile kiti. Alisema it was like a huge stadium. I think that's what he told us. And he saw ule ambaye aliketi huko. Na nakumbuka akiamuka ni kama kwa kitanda, aliamuka ni kama mtu amekimbia, because alikuwa amekimbia na alikuwa amesema ameona Mungu, kwa hivyo yeye anadai. Haleluya. Bwana asifiwe. Alisema sasa ameona Mungu, kwa hivyo yeye anakufa. Bwana asifiwe. Lakini alipanda, alisema alipanda kwa ugumu. Kulikuwa na ugumu kule alikuwa ametoka, ndio finally akaland mahali aliland, na akaona mahali kulikuwa kama kistadi kubwa, but maybe he will tell us a bit. Bwana asifiwe, vile aliona. Bwana asifiwe. Na akasema hiyo jambo ilimuogopesha kwa sababu alishtuka, akasema he, aliona, because alisema ule ambaye alikuwa ameketi kwa kile kiti aliturn like, usijaribu kupita mahali umefika juu ukiingia labda you finish. Bwana asifiwe. Yeye alisema hakuneneshwa, but the stare ali understand, stop. Na akasema niko kwa Mungu na niko na viatu. Bwana asifiwe. Hiyo ni maono ambayo alikuwa ameona. Bwana asifiwe. Ndio nawaambia huyu aliona kama ameketi na akaona this type of stones, precious stones, hapo mahali ndio inakaa yule ambaye amekalia katika kile kiti. Bwana asifiwe. Haleluya. Mithili ya jiwe la jaspi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Bwana asifiwe. Kiti kimezungukwa na nini? Upinde wa mvua, rainbow, si ndio inaitwa kwa Kizungu? Bwana asifiwe. Imezunguka kile kiti. Hiyo rainbow ambayo yeye mwenyewe alisema aliiweka juu wakati wa Nuhu as a promise, hatamaliza tena dunia na mvua.
Bwana asifiwe. Hiyo ndio Yohana aliona imezunguka kile kiti cha enzi. Akiangalia is a precious kind of stone. Bwana asifiwe. Haleluya. Mahali hata wewe labda ukaona utazuba, umeangalia because it looked precious, beautiful. Haleluya. Yule ambaye ameketi pale akiwa vile. Tunaendelea na kuambiwa nini? Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na gurumo. Katika kile kiti. Halo. Mara nyingi ukisikia hiyo gurumo na umeme, wengi hutoroka. Haya, umesikia? Si ndio? Kuna wakati unyesha tunatetemeka, si ndio? Na tunashtuka. Mwaigua, umesikia hiyo? Na wengine mnapigiana simu. He, mimi nimeogopa leo. He, na wewe ulisikia? He, nilisikia hata tulinyamaza kwanza. Bwana asifiwe. Gurumo, umeme inatoka pale katika kile cha enzi. And out of the throne proceeded lightnings and thunderings and voices, and there were seen lamps with fire burning before the throne, which are the seven spirits of God. Oh, hallelujah. Kwa hiyo hata sauti na mambo ambayo ilikuwa inatendeka pale, Bwana asifiwe. Anasema na yeye aliyeketi, Bwana asifiwe, na viti tuko wapi? Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti na gurumo na taa saba za moto ziliwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Pale mbele ya kiti panaonekana taa saba, gurumo, radi, sauti pande hii. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mahali penyewe na nikufunuliwa tu, anaangalia, palitisha. Haleluya. Palitisha. Huyu ndio Mungu ambaye anakuambia ni mlangoni nikibisha. Angalia mahali huyo Mungu ameketi. Angalia mahali Yohana ameonyeshwa ameketi. Sikia hiyo sauti ambayo Yohana anasikia imetoka pale kwa kile kiti. Pale katika presence ya Mungu, gurumo, radi, sauti zinatoka pale na taa saba za zile maroho saba zake Mungu. And then we take our God lightly. Tunaona ni kama tu kitu cha kawaida. Tunataka kuelewa tu vile tunataka. Tunataka kuishi tu vile tunataka. Haleluya. Bwana asifiwe. Bishop aliwaambia asubuhi kuna time nakaa nasikia kama nitalia. Because the God that I believe I serve is this God. Huyu. Bwana asifiwe. Huyo ndio mimi nilifungulia aingie ndani yangu. Yeye Mwana na Roho, ambaye ana utisho wa ajabu, ambaye ngurumo na radi inatoka pale, ambaye amezingirwa na upinde wa mvua, sauti za utisho zatoka pale. Haleluya. Huyo ndio Mungu ambaye mimi nimekubali aje ndani yangu. Mimi sijui kama yeye ndio huyo wewe umemkubali. Because as long as we know the God that we have opened our hearts to, as long as unajua ule Mungu ambaye wewe umemkubali aingie ndani yako, then I don't see kwa nini mimi niogope, kwa nini mimi nitishike, kwa nini mimi nitetemeke. Ambaye ameniambia vizuri, therefore there is no condemnation in those in Christ Jesus, ambaye ameniseparate kutoka kwa sheria ya mauti na kifo. Haleluya. Bwana asifiwe. Then sioni kwa sababu mimi nitawauliwe na sheria ya mauti na kifo. Yeye ambaye alisema pale tulipoona la Sunday, mimi ndiye niliyekuja, mimi ndiyo niko, na mimi ndiyo niko na funguo ya kifo na mauti. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Sioni kwa nini niogope, sioni kwa nini nitetemeke. If yeye ndiyo mimi nimekubalisha aingie ndani yako.
Ya mwanadamu. Bwana asifiwe. Bali ataishi kwa hizi hekalu. Wewe ni hekalu yake kweli. Because wakati tumekutana hekalu. Hekalu ya nani? Unaona huyo ni nani? Tumemuona vile yuko. Unakusikia mahali yuko vile kulivyo. Are you hearing what is coming from there? Sounds of thunder and lightning. Hallelujah. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Then nitetemeke. Then niogope. Then nihofie nikitembea kwa dunia. Then we don't know who we believe in. Hatujui tunamwamini nani. Hatujui ni nani tumemkubalisha. Na ndio usubuhi amekuja na akatukemea. Maana badala ya kusimama kweli tutembee na yeye kweli, kama vile anahitaji tutembee, kama vile anahitaji tuishi, tumejikosa kuelewa. Last Sunday nikawaambia tukaingiana na dunia, tukawa kama dunia. Wakifanya mambo yao mabaya tunafanya, wakifanya vituko tunafanya, wakinywa, wakifanya umalaya wao tunafanya, wakifanya vituko, drugs, pombe, nini tunafanya. Anything the world is doing. Wakivaa uchi unavaa. And he's in you. Unataka kuniambia bado yuko ndani yako? Hello? Huyu. Tuacheni kujichanganya. Hallelujah. Kitu tikeheni. We are either with God or not with God. He's either in you or not in you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sababu kumbuka alituambia last Sunday, ni aidha tukue moto, lakini tukiwa vuguvugu, ole wetu, maana anatutema kutoka kwa kinywa chake. Sisi hutaka kubelieve kwa sababu Yesu aliniokoa mimi, siachiliwi na Mungu. Yesu basi hangeongea na Yohana amwambie hivyo. Haleluya. Hangemwambia hivyo. Kama tuko vuguvugu tutatemwa nje. Tazama ni nani anaongea. On his throne. Na nini inatoka pale kwa kile kiti. Namba 6 tunaambiwa nini?
Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa na uso kama uso wa mwanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuweko na mifano. Kunaambiwa mfano. And before the throne there was a what? A sea of glass like to crystal. Clear. Safi. Bwana asifiwe. Safi. Hallelujah. And in the midst of the throne and round about the throne were four beasts full of eyes before and behind. Bwana asifiwe. Wale walikuwa pale, viumbe walikuwa wamejaa macho mbele, nyuma, kila mahali macho. Saa ingine Mungu akiongea nasi ingine, it's sad because sometimes unaweza dhani unaficha wanadamu kile unafanya, unaficha ule mwingine, na tukitokeana I'm very good. Haleluya. Hebu nikuulize, hapa pana viumbe mbele ya Mungu na viko na macho mbele, kila mahali macho. Haleluya. Daudi akaelewa, akasema, Mungu, hata niende wapi, hata niende nitengeze kiti yangu huko kwa shetani, ni kama tu mchana ukikuja kunitoa, nikimbie niende wapi? Bwana asifiwe.
Pima, ukiniangalia ukipima darama sijaona wajui, we are looking good. It's all useless. Bwana asifiwe. Huwezi mficha huyo. Na kumbuka huyo wakati unamhitaji ni yeye unalilia. Hata kama uende kwa nani na nani na nani uombewe. So long as wewe mwenyewe hujakubalisha yeye awe baba yako na wewe uwe mtoto wake, ni kazi ya bure. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni kazi ya bure. Let me not cheat you, children of God. Wacheni tumfungulie kweli. Tazama ni nani wako na yeye. Look at this power. Angalia hiyo adhama yake, sio mchezo. Halakintorobozaya. Bwana asifiwe. Angalia adhama yake, sio mchezo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ha, radiation toroba. Ati mbele ya kiti cha kulikuwa na mfano wa bahari na kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za zile kiti walikuwa wenye uhai wanne. Everywhere he's surrounded with all the power. Hallelujah. I was thinking, unajua kuna time watu well power. Saa ingine kuna vipindi muona bishop akifungulia za history ya zamani, world history. They were there. The history, the people who had all the power, world power. Wakakapcha dunia nzima, wakaenda wapi, wakaua watu, wakashika wapi. Then sometimes mi humuuliza, na sasa wako wapi? Gone. Haleluya. Na sasa hiyo walikuwa wametisha kila mtu. Wakisikiwa watu wanapani, wakionwa wengine wanawa hail, hail. Kuna wengine kalikuwa anaitwa Hitler. Hail. Bwana asifiwe. Kuinuliwa kama Mungu. They come and go. Uja na wanaenda. But our God is everlasting to everlasting. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na wakati ambapo utakaa uanze kuelewa, ai, na niye yuko ndani yangu, dunia ninakanyaga, nitashinda na nitaendelea na kushinda. Na siku ile atataka ndio nitatoka hapa. Nitatembea, nitakonka, nitashinda, because nini? Greater is he who is in me than who is in the. Hallelujah. Yule aliye ndani yangu ni zaidi yule aliye wapi? Aya, wewe hata hujui. Ni zaidi ya yule aliye wapi? Ako ndani yako kweli? Uko sure? Hallelujah. Uko sure yuko ndani yako? Hallelujah. I don't know whether you're sure. You're not sure. Uko sure? Yuko ndani yako na wewe ndani yake. Ndio tushinde basi. Si tushinde. It is that simple. Si tushinde. Hallelujah. Because yeye hatakuja sasa kuja kushindanie. Ni wewe anahitaji ufanye nini? Ushinde. Hata toka hapa katika ukuu wake. Already ametumana. Yesu alikuja, akanyang'anya shetani funguo, akakupatia mtoto wangu, shika, tembea duniani ushinde. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tazama ukuu wake. Tazama adhama yake. Gurumo radi, pinde wa mvua pale, viumbe vilivyo hai, macho mbele. Shadaira kanto. Bwana asifiwe. Tunaendelea na kuambiwa nini?
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Bwana asifiwe. Haleluya. Na huyo mwenye uhai wa kwanza tuliangalia pale tukaona moja ni kama simba, wa pili ana mfano wa nini? Wa ndama, watatu wako na uso kama wa mwanadamu, wanne alikuwa mfano wa tai, eagle. Bwana asifiwe. So we are seeing vile walikuwa wamefanana.
Lakini namba 8 tunaambiwa na hawa wenye uhai wane, kila mmoja alikuwa na mabawa 6. Bwana asifiwe. And the four beasts had each of them 6 wings about him. And they were full of eyes inside, and they rest not day and night, saying. Kwa hivyo hata mabawa, unasikia? Hata mabawa ya vile viumbe ilikuwa na macho. Na vile viumbe tunaambiwa havikupumzika usiku wala mchana. Hallelujah. They rest not night, day, no rest, no rest. Wakifanya nini? Saying, holy, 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 Godhera, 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 godherari. Haleluya. Bwana asifiwe. Hawakupumzika usiku wala mchana. Haleluya. Wakisema, takatifu, mtakatifu, mtakatifu. Oh, haleluya. They worship him. Wako na yeye pale. You would assume kama wako na yeye pale hawatamtukuza. Si wako na yeye? Kwa hivyo watakuwa wakiangalia tu zile vitu wanafanya. But no. Hallelujah. But no. Usiku mchana hawapumziki. Wanamwambia mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Mungu Mwenyezi aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja, leo, kesho, milele, wewe ndio mtakatifu. Wameona matendo yake, wameona adhama yake, wameona vile anafanya, wamemjua yeye ni haki. Haleluya. Wamejua yeye si mdhalimu, wamejua yeye si mwongo. Wamejua yeye huweka ahadi zake za milele. Haleluya. Wamemuelewa zaidi ya vile wale ambao tunaitwa hekalu zake tumeshindwa na Mtakatifu, mtakatifu. Hallelujah. It is very sad because sisi tukue kuelewa kwetu na udhaifu wetu, tunainua mambo ya dunia, tunainua vitu vya dunia, tunainua adui, tunainua hata magonjwa, tunainua vitu zile tunataka kuinua badala ya kumwinua yeye ambaye ameweza yote. He is God above all. Bwana asifiwe. Hawa walijua. Haleluya. Na ndio wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni wewe, ni yeye ambaye alikuweko, atakaye kuja, aliyekuweko, aliyeko na atakaye kuja. Bwana asifiwe. Nao hawa wenye uhai wanapompa yeye aketie, tumesoma hapo, umesoma 9, soma.
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Oh my. Amen. Yes. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanapoendelea wale viumbe vilivyo hai, they continue. Worthy, worthy, worthy are you. Na wanapofanya vile, and when the beasts give glory and honor and thanks to him that sat on the throne, who lives forever and ever, the 24 elders, 24, fall down before him that sit on the throne and worship him that lives forever and ever, and cast their thrones before the throne, saying, Hallelujah. Wanapoendelea wale viumbe 20 na viumbe nne vilivyo hai, nao wale wazee 24 Bwana keti katika council ya Mungu. Haleluya. Hawateti, hawapigi kelele, hawaulizani aranini acio nĩkĩ kaetaronaga na nĩguo aragocetwo kũu na nĩkĩo. No. Haleluya. Wakati hawa wanasema worthy, holy, nao wale wazee 24 wanashikania na wao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanaingia pale katika zile sifa, wanaingia pale katika kumtukuza, wanaingia pale katika kumuinua. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Na nisimamie hapo tukumbuke jambo moja. Kumbukeni Mungu ametuambia nini katika neno lake. He inhabits the praises of his people. Katika sifa zake pale yeye huwa. Nikakumbuka juzi hata nilikuwa naongea, I think with Sandra. Nikamwambia tulipokuwa pande ile